Halo, habari yako champion, karibu tena, ni Mr. Joseph Ndobandola hapa. Nataka tujifunze jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza Facebook page yako kwa ajili ya kuboostia matangazo. Na kwenda haraka kidogo kwa sababu ya muda. Kama unavyoona unakuja kwenye simu yako, kuna folder hapo ina Facebook, unatafuta Facebook ulipo. Sijui Facebook ipo wapi kwenye simu yako. Na click Facebook. Hii hapa. Sawa, na click Facebook. Hii Facebook click hapa juu. Ni rahisi sana. Una click. Alright. Ukisha click hapo unatafuta pages, unatafuta pages. Umeona, unatafuta pages ilipo. Pages hii hapa. Hii hapo pages. Nadhani umeiona hii hapo. Hii pages ilipo hapo, umeiona. Una click. Kisha click hapo inakuleta hapa. Kuna sehemu hapa juu imeandikwa create. Hapa imeandikwa create. Hii simu tayari ina page kama tatu, 1, 2, 3. Sasa kuna simu ambazo unakuta mtu hajawahi kutengeneza page, inakuwa hapo iko empty, iko tupu. Kuna kwa moja kwa moja unakuja ku create page. Una click create page. Umeona sasa hapa utaambiwa get started, yani anza. Umeona, una click hapa anza, get started hii hapa. Anza na get started. Page name. Maana hapa unaandika jina la page. Unachagua sasa page, unaandika jina kwa herufi ndogo. Labda hata kama ukianza ni herufi kubwa lakini herufi nyingine ziwe ndogo. Labda health, labda health, labda health, healthy, healthcare and herbs. Unaweza kuandika jina la Kiswahili, la Kiingereza, utajiju mwenyewe. Yani ni jinsi ambavyo umeamua mwenyewe. Umeamua mwenyewe. Kwa unakuja na bonyeza next hapa, hii next. Next unaenda tayari wanakwambia haya, what category best describe your page. Maana yake wanakwambia page yako itakuwa inahusika nini. Unakuja faster kwenye product and services na medical and health. Una click product and services. Unaweza ukaishia tu product and services ukaenda mbele. Basi, do you have a website? Una website kwa ajili ya page yako? Unasema I don't have a website. Sina. Wanakuuliza kama una website au una, na wala website sio lazima. Kwa una click hapa. Una click twende. Na kwenda haraka kidogo. Una add profile picture. Hii ndio ya muhimu sana kuliko vitu vyote. Hii add profile picture. Una click kuongeza profile picture. Kwa unakuja kwenye picha zako unaangalia picha yako nzuri ambayo unaweza kupika picha ya dawa au picha yako mwenyewe binafsi. Umeona? Kwa unaweza kuangalia kuna picha gani hapa, picha gani nzuri nzuri hapa, picha gani nzuri. Hii unaangalia hata picha ya dawa tu ya bidhaa za BF Suma. Umeona? Kuna unaangalia potezea tu muda hii, ngoja tuangalie. Labda unaangalia hii hapa, una click hii. Nime click hiyo hapo. Umeona? Kwa unaangalia picha nzuri ulionayo wewe mwenyewe basi. Kwa unakuja hapa save. Una save hapo juu pameandikwa save. Alafu hapo unaandika done. Hapa umeona? Nakueleza pole pole done. Una done. Umeona tayari nakuleta imeshatengeneza nini? Page yako healthcare and herbs. Inakwambia ni important next step, add cover photo. Sio lazima sana cover photo. Sio lazima. Unakuja tayari kuangalia, kuna refresh, unakuja aha, page yako tayari ishaandikwa ile healthcare and herbs hii hapa imejiweka yani page zile nyingine. Sasa kama hauna page yoyote inakuwepo ni hiyo page moja tu. Umeona? Kwa tayari hapo umeshatengeneza page yako ya Facebook. Hongera sana. Unaweza ukaenda ukaiangalia, ukaklik, ukaiklik hiyo page yako ukaiangalia. Umeona? Hapa juu kuna overview ambapo utaangalia kuingia kuangalia page nzima overview. Umeona? Ehe. Hapa kuna news feed, vitu vipya, kuna notification, hapa kuna more, yani kuna zaidi. Kwa unaangalia. Kuna sehemu imeandikwa create post hii hapa. Hii ni sehemu ambayo utakuwa unakuja kupaste article au yale maneno yako ambayo unataka kuboostia tangazo ili upate na video. Unaona? Lakini kuna video nyingine ambazo Nimeelekeza jinsi ambavyo unaweza ukaupload tangazo, yani ukaliweka tangazo na jinsi ya kuliboost. Zipo kwenye The Game Changers Academy. Nenda YouTube kwenye The Game Changers Academy uweze ukajifunze vizuri zaidi. Karibu sana, ni Mr. Joseph Ndobandola.